Mfahamu Omukama Ruhinda wa kwanza, mwasisi wa Karagwe Kingdom. Aliyezaliwa Uganda, akafia Tanzania. Kichwa kikazikwa Karagwe, miguu Chato na kiwiliwili Muleba. Hii ni sehemu ya kwanza. Mwandaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Makala hii imedhaminiwa na Anthony wa USA. Namzungumzia mwamba mwenye akili nyingi kwa kutokea hapa duniani. Huyu Ruhinda wa kwanza aliingia Karagwe ikiwa kijiji kidogo tu. Kiliitwa Unyambo, lakini akakitanua kutoka Bweranyange aliposimika ikulu yake mpaka Kigoma, maeneo ya Kakonko, Kibondo na Kasulu, Burundi, Rwanda maeneo ya Mubari, Kongo DRC maeneo ya Ituri na Rutshuru, Biharamulo, Geita, Chato, Ukerewe na Muleba. Maeneo yote hayo yalikuwa chini ya himaya ya Karagwe, na kila mwaka viongozi wao walikwenda Bweranyange kusalimia. Ndiyo maana mpaka leo ukienda katika maeneo hayo utakuta majina ya akina Ruhinda, Ndagara na Ntare ni very common. Jimbo la Buyungu Kakonko ilikuwa na mbunge anaitwa Damian Ruhinda. Wakati wa kampeni moja hivi aliwahi kusema hata wakimnyima kura hata vaa nkweto. Nkweto ni makobazi. Enzi hizo walivaa watu maskini. Siku hizi hata maskini anapigwa mtwango, zama zimebadilika. Basi bwana, Warundi mpaka leo bado wanamkumbuka Omukama Ruhinda katika nyimbo zao. Na ng'ombe zao wanaitwa Inyambo. Pia nchini Burundi kuna mto Ruhinda unamwaga maji yake mto Nile. Rwanda kuna watu wanazungumza lugha ya Kirashi. Inafanana sana na Kinyambo. Jamii hii inapatikana wilaya ya Kirehe. Ni mpakani mwa Karagwe na Ngara, zamani paliitwa Kisaka. Nilishangaa pale Ituri na Rutshuru, North Kivu, Kongo DRC, nilipoambiwa watawala wa mwanzo waliitwa Kinantare, uzao wa Ruhinda wa Karagwe. Mwalimu Edward Ruhinda wa Omrushaka Karagwe anasema amewahi kupokea barua kutoka Kongo DRC ikisema kuna ndugu zao wako Kongo. Huyu ni kitukuu cha Ruhinda. Leo hii lugha zote za maeneo yaliyotajwa zinafanana kwa asilimia zaidi ya 80. Wala haitajiki mkalimani ili Mnyambo au Muhaya awasiliane na mtu wa Bunyoro au Wankole, au hata Rwanda na Burundi na Buturi huko Kongo. Sababu ni kwamba lugha zote hizo ni mabaki ya lugha moja iliyoitwa Orunyarutara, lugha ya himaya ya Bunyoro Kitara. Halafu Ruhinda alipanua himaya yake bila kumwaga damu kama walivyofanya akina Shaka Zulu, Chifu Mkwawa na wafalume wengine. Yeye alitumia akili nyingi, nguvu kidogo. Aliingia Karagwe mwaka 1450 akakuta Wanyambo wanakufa njaa. Kiongozi wao Omukama Nono ya Malinja akaomba chakula kwa Ruhinda aokoe watu wake. Kumbuka Ruhinda aliingia Karagwe kitajiri sana. Aliingia na ng'ombe 3,000, magunia ya ulezi na watu kibao, tajiri hakuwa na baya. Basi bwana, Ruhinda akamwambia chagua moja. Nikupe chakula uache kiti au nikunyime watu wako wafe. Mzee Nono akasema utawala kitu gani bwana? Leta msosi, watu wangu wagonge wapone. Mwamba Ruhinda alivyosikia hivyo akasambaza ulezi nchi nzima. Watu wakala na kusaza. Jamaa akachukua nchi. Watu wakamcheka mfalme kuuza nchi kwa msosi. Mpaka leo ukifika Karagwe kuna utani wa kwamba Basita waliuza nchi kwa sababu ya ulezi, wanaita ubulo. Nono alitoka ukoo wa Abasita. Sikiliza, penye njaa hakunaga hoja, penye njaa pana haja penyewe hapo. Nimeongea kama watu wasongea.
Basi bwana, majadiliano ya kubadilishana msosi na utawala yalifanyika katika kilima kinachopatikana katika kijiji cha Kandegesho, kata Nyakakika. Kwa hiyo Karagwe maana yake mapatano. Ila haya maisha bwana yaacheni tu. Huyu Ruhinda aliyekuja kuwa mtu mkubwa sana duniani. Mama yake alikuwa mtumwa pale kwa mfalme wa Mara wa Kitara, yani Uganda ya sasa. Mama huyo mtumwa aliitwa Njunaki. Njunaki alibeba mimba ya mfalme wa Mara, Ruhinda wa kwanza kazaliwa. Imeisha hiyo. Hapo ndipo napowakubali mabinti wa kazi. Huwa wana mahesabu makali sana. Ruhinda hakupata ile thamani ya watoto wa kifalme. Alionekana ni mtoto wa mtumwa tu. Lakini leo yeye ndo kabeba ukoo mzima. Afrika yote wamejaa akina Ruhinda. Unajua hapa nataka kusema nini? Kitanda hakizai haramu yahe. Sijui kama sauti inatosha. Haya, kama inatosha kazi kwenu. Kikubwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kazi kubwa aliyopewa Ruhinda pale Ikulu ilikuwa ni kulinda ng'ombe wote wa mfalme na kutunza ngoma ya kifalme. Au tuseme alikuwa mchunga ng'ombe kwa mfalme. Himaya ya Kitara ilipovamiwa na Wajaluo, wazazi wake walikimbia. Yeye akabaki Ikulu akipanga namna ya kutoroka na vitu vya kifalme alivyoviacha baba yake. Baba yake alikuwa mwoga sana, utadhani sio king. Alivyovamiwa tu hata hakujisumbua. Alitimua mbio na kuacha kila kitu Ikulu mpaka matunguli yake ya kazi. Vitu vyenyewe ni ngoma ya kifalme, fimbo, hirizi na mitambo mingine ya jadi. Dingi alikuwa mzembe sana. Unakimbiaje bila silaha kwa mfano? Alikimbilia zake kijiji kimoja kinaitwa Ntusi huko Rwanda. Akiwa na wafuasi wake akaanzisha himaya nyingine hapo kijijini, akajiona ameweza. Ruhinda alivyofanikiwa kuchomoka na mali za baba yake pale Ikulu, alimpelekea mshua wake huko Rwanda. Alimkuta Dingi ametulia zake bush, hana shida kabisa. Ruhinda alikabidhi vitu na kutembea zake mbele kuanzisha dola yake. Ndoto yake ilikuwa ni kurudisha heshima ya mababu zake Wachwezi na kufuta aibu aliyowatia baba yake wa Mara. Babu zake walikuwa na dola kubwa. Ilianzia Uganda, Ukerewe, Geita, Karagwe, Mwanza, Kigoma, Rwanda, Urundi, North Kivu, Zambia, Malawi, Mashariki ya Kenya na Zimbabwe. Iliitwa Kitara Empire au Chwezi Dynasty. Katika safari yake ya kurudisha ukuu wa mababu zake, Ruhinda alijikuta katika nchi ya Wanyambo, yaani Karagwe ya leo. Kipindi hicho iliitwa Bunyambo, nchi yenye kila sifa ya binadamu mwenye mpango wa kuishi palimfaa. Baada ya kupakubali Karagwe, alirudi kuwaona wazazi wake aliowaacha pale Rwanda, akakuta baba walishakula kichwa. Amebaki mama na kaka yake Kanyangwe. Kwa kweli aliumia sana. Hata mie nilijisikia vibaya. Akaona hapo Rwanda si mahali salama. Akawahamishia Nkore. Nkore ilikuwa karibu na Bunyoro. Mtawala wa Nkore Chifu Katuku Muhutu aliposikia Ruhinda na kuja, akala zake kona, maana hakutaka balaa. Alizijua vizuri hizi jamii za wafuga ng'ombe na wala nyama. Hizi jamii za wala nyama, yani Wahima, Watutsi, Wanyamulenge, Wanyankole na wengine wa sampuli hizo, wanaamini wao ndio wenye hati miliki ya kutawala. Hata Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa rais wa Uganda Museveni, huwa anapenda kusema wao walikuja duniani kutawala na kumiliki utajiri na sio kutawaliwa na kufa njaa. Museveni na familia yake ni uzao wa jamii hizi nilizozitaja. Jamii zinazoamini utajiri duniani ni ng'ombe tu. Kwa ng'ombe ana thamani kuliko binadamu. Ni jamii kubwa sana. Wamejaa nchi zote za maziwa makuu.
Wanabadilika kulingana na maeneo, lakini ni wale wale. Uganda wanaitwa Wahima na Wanyankole. Usumbwa Geita wanaitwa Wahima. Lushoto Tanga wanaitwa Wambugu, sio Wambungu. Wambungu wako Songwe. Lakini Arusha wanaitwa Wairaq. Rwanda na Burundi wanaitwa Watutsi. Kenya wanaitwa Wagala. Ethiopia wanaitwa Waborana na Somalia Wadil. Lugha ya Wadil wa Somalia inafanana sana na Kinyambo. Kinyambo kimefanana sana na Kinyankole kuliko Kihaya. Kutokana na upekee wa maumbile yao, wazungu waliwatengeneza nadharia za ufahari wa kimaumbile na kijamii zinazowafanya kujirigadi kama viumbe wa kipekee. Ujinga huu ulipelekea Burundi na Rwanda kuchinjana kama kuku katika zile vita za Wahutu na Watutsi. Tanzania hatuna muda na ubaguzi wa kimaumbile. Huo ni mtego wa wazungu kutugawa ili watutawale. Wenye akili hatudanganyiki. Basi bwana, kutokana na utajiri wao wa ng'ombe, ilikuwa rahisi hawa Wahinda kutawala maeneo yote ya maziwa makuu. Wafugaji wana pesa, asikwambie mtu. Halafu ni jeuri balaa. Wanaweza kulisha ng'ombe wao kwenye mashamba ya wakulima. Na mkileta longolongo wanasambaza pesa tu, inaisha. Kuna mzee pale Kibondo aliniambia Wahima walikuwa wajanja. Wakifika eneo lolote waliwahonga ng'ombe watawala wa maeneo hayo wakajipatia uongozi. Wakiingia madarakani hawatoki. Hawa wote chimbuko lao ni Huabeshi, Ethiopia ya leo kwa Haile Selassie. Nchi pekee ya Kiafrika iliyopiga wazungu. Ethiopia iliwahi kumpiga Italia ni katika ile vita ya mwaka 1936. Katika hizi jamii za Kihinda, Kihima, Kihabeshi na Kitutsi, ng'ombe ni alama ya utajiri. Haijalishi Muhima ana ng'ombe wangapi, atajua kila mmoja kwa jina na hatakubali kupoteza hata mmoja. Bibi harusi mtarajiwa katika jamii hii ya Wahima hulishwa nyama, maziwa na mafuta ya ng'ombe ili anenepe na kuwa nyororo. Wanakunywa maziwa kama maji na hawawezi kula chakula bila mafuta ya ng'ombe. Sehemu yoyote yenye malisho mazuri ni kwao. Ukienda maporini unakuta hadi vitoto vya kike vinachunga ng'ombe. Ukirogwa ukavivamia umekwisha. Vinachapa fimbo ni balaa. Halafu vinajua wapi vipige. Akikunasa bakora moja lazima uanguke. Tembelea mapori ya Karagwe na Misenyi. Utavikuta vibinti vizuri kweli vinachunga tu. Basi bwana, baada ya mfalme Katuku kula kona, Ruhinda ilibidi airishe safari ya kurudi Karagwe na kujitangazia ufalme hapo Nkore. Ruhinda akawa mfalme wa kwanza wa Ankole Empire. Akatawala hapo kwa miaka 20. Akamwachia mwanaye Nkuba ya Rurama, yani Radi ya Rurama, kwa Omukama wa Ankole Empire, yeye akaenda zake Karagwe. Nkuba ya Rurama alitawala mpaka mwaka 1475, akamwachia mwanaye Nyaika. Nyaika naye akamwachia Nyamugaro Ntare wa kwanza. Ntare wa kwanza akamwachia Rushango. Rushango akamwachia Kagweje Gerera Ntare wa pili na wengine mpaka mkoloni alivyoingia Uganda. Mpaka leo Mbarara yote wamejaa ukoo wa Ruhinda. Lugha wanazogonga pale ni Kinyambo, Kinyarwanda na Kinyankole. Halafu hii jamii sio mabingwa tu katika utawala bali hata katika teknolojia wako juu. Hawa ndio wavumbuzi wa operation ya uzazi duniani. Wakati wazungu wakifanya operation ya uzazi kwa kuokoa mtoto na kuacha mama afe, hawa jamaa walifanya operation iliyookoa wote, mama na mtoto, walifanyia kwao Uganda. Kwa wazungu operation ilimaanisha kifo na uhai. Kwa Wachwezi ilimaanisha uhai tu, hapakuwa na kifo. Wazungu waliposhuhudia haya walishangaa kidogo wafe. Lakini pia ujio wao katika nchi ya Karagwe, waliitangaza Karagwe duniani pote kwa sababu ya teknolojia ya kufua chuma bora Afrika nzima.
Nitakusimulia baadaye uone walivyokuwa nafua vyuma, it was amazing. Jamani, hizi habari za Ruhinda sio saundi, ni za kweli kabisa. Nimekaa Karagwe miezi mitatu nikizitafiti. Nimeongea na wazee kibao. Lakini pia vitukuu wa Ruhinda wameandika kitabu kuhusu habari za ukoo wao. Ni akina Engineer Edward Frontline Ruhinda, Dr. Straton Buleti Ruhinda na John Bosco Mihigo. Kinaitwa Karagwe Historia, Mila na Desturi, kitafute. Wanakiuza kwa shilingi 25,000 tu. Wapigie kwa namba zao, anza na alama kujumlisha 255 754 03 0242. Kachenjere ndo mkwara alioingia nao Ruhinda katika nchi ya Wanyambo. Hiyo ilikuwa salamu yenye kanyaro sana aliyoitoa kwa mkuu wa nchi Nono ya Malinja. Kanyaro ni dharau. Na Kachenjere maana yake ni may you perish, yani ukafie mbele ewe mfalme. Omukama Nono akabaki kushangaa, mkosi gani tena huu? Yani mtu anakusalimia kwa kukulani. Hii ilikuwa kali ya mwaka. Mfalme wa watu akaona siwe tabu. Ruhinda ndo kupokonya utawala kwa magunia ya ulezi ili kuganga njaa. Ruhinda akajitangazia utawala wa Karagwe na kusimika ngoma ya kifalme ya Nyabatama na kuweka makazi yake pale Bwehange. Ila baadaye alihamishia makazi yake Bweranyange. Bweranyange ikawa ikulu kubwa ukanda wote wa maziwa makuu. Leo Bweranyange ni mahame. Wanaishi tumbiri, ngedere, sokwe na nyani. Huwezi amini kama ni ardhi iliyowahi kuzika watu maarufu duniani. Nimefika Bweranyange mwe. Wahinda pamoja na umaarufu wao mkubwa ukanda huu wa maziwa makuu wameshindwa kupaenzi, ajabu sana. Walau wakina Bullet wamefanya kitu pale Omrushaka, wamejenga makumbusho. Unaweza kufika mwenyewe ukajionea. Kuna kitu cha kujifunza. Utaona nyundo ya kilo 5 aliyotumia Mfalme Ndagara kufua vyuma. Eti kuna Wanyambo walienda kuomba msaada kwa Museveni eti awajenge makumbusho ili kuvutia utalii. Majibu aliyowapa Museveni ni aibu. Wanyambo, hebu acheni utani. Nendeni mkajifunze Songea kwa Laurent Gama. Yeye alijenga makumbusho kuwaenzi babu zake walionyongwa wakati wa vita vya Majimaji. Alijenga vizuri sana. Dunia inapeleka pesa pale kushuhudia stori za uongo na kweli. Kuna watu wanadhani vita vya Majimaji vilianzia Songea, na wakati ilianzia Lindi kwa Wamatumbi. Wamatumbi hawana hata kibanda cha Kinjeketile Ngwale. Shauri lenu bana, mie wacha niendelee kumwenzi huyo shujaa wa Afrika. Kumbuka utafiti huu umedhaminiwa na Anton, mkurugenzi wa Capri Limited ya Kenya na Kamaki Ventures za Marekani. Ni Mkenya anayeishi Marekani. Ni mtu mwema sana. Huwa anaguswa na kazi zetu na kuamua kutusapoti kama anavyofanya rafiki yetu Leonard Kachebonaho wa Kaderes, bingwa wa kuona fursa za kilimo Afrika, na brother Deo Katabaro wa DRK Karagwe. Na wewe endelea kuisapoti kampuni yetu ya Foma Entertainment, lakini pia kununua vitabu vyetu 10 kwa shilingi 50,000 kwa soft copy au 150,000 kwa hard copy. Soft copy tuma kwa M-Pesa. Anza na alama kujumlisha 255 753 66 5484 au kwa Tigo Pesa anza na alama kujumlisha 255 657 258511. Hard copy piga anza na alama kujumlisha 255 753 69 0907. Vitabu vyenyewe ni ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta sio kutafutana, ukombozi wa fikra za Mwafrika, fungua ubongo, miamba ya Afrika, viongozi walioandika majina yao vibaya.
Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Usikose katika sehemu ya pili ya makala hii. Cheers. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.